Maseria na kulima kuta. Hey, praise the name of the living God. Wanasema mapando yote ya adui tunayang'oa. Hey, praise the name of the living God. Lile pando likawa limeng'olewa, lakini tukaliona, lakini halikufanya kazi kwa sababu limeng'olewa. Kama tungekuwa tumelala, kama hatungekuwa na jeshi linaloomba usiku na mchana, pengine tungesemekana msafara watu walienda, lakini waliua watu wawili, na ingekuwa ripoti mbaya. Praise the name of the living God. Ingekuwa ripoti mbaya, lakini kwa sababu hatukuwa usingizi wa kiroho, tulikuwa na jeshi ambalo halikulala. Tulikuwa na watu kama Uria walisema ya kwamba sitalala majeshi ya Bwana yakiwa kule nje, wakaendelea kuomba, lile pando likang'olewa. Bwana asifiwe sana. Amen. Nataka nikwambie August, hata kama shetani atapita kama umeme hapa Kenya, atakuwa ameshindwa. Hey! Anaweza jaribu kupita kama umeme, lakini ameshindwa. Kwa sababu gani? Tuko ngangari kabisa na tunatangaza ya kwamba mipango yote, mapando yote yanayopandwa tunayang'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Daudi. Hey! Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu aliyepanda mbegu zake nzuri. Wapendwa, nimekuja kuambia kuna mbegu nzuri Baba amepanda katika maisha yako. Mbegu hizi nzuri zinasimamia mpango wa Mungu. Yeremia 29:11 inasema ya kwamba I know the plans I have for you. They are not for evil but for good, to give you a hope and a future. Praise the name of the living God. Hizo mbegu nzuri zinasimamia hatima yako, zinasimamia mpango mzuri wa kiungu alio nao juu ya maisha yako. Praise the name of the living God. Can somebody declare, I know there is a good plan for me. Praise the name of the living God. Lakini huo mpango mzuri wa Mungu umepandwa kama mbegu. Bwana asifiwe sana. Hey, mpango mzuri, Mungu amepanda mbegu nzuri ya ndoa katika maisha yako, mbegu nzuri ya nyumba, ya gari, ya watoto, ya kazi. Kuna mbegu zimepandwa.